Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Baada ya Simba na Young Africans kutupwa nje kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika zikiishia kwenye hatua ya robo fainali, mchambuzi wa soka Tanzania Gharibu Mzinga anasema tusikate tamaa, tupo kwenye hatua nzuri, tuongeze tena quality ya vikosi vyetu, suni tutafika Kanaan. Hizi klabu tatu pichani ndiyo timu vioo kwenye kandanda Tanzania, ndizo timu ambazo zimefanya uwekezaji wa tija ambao unaweza kutoa changamoto kwenye michuano ya CAF. Unaweza kushangaa kwa nini Azam FC yupo, ni vile hawajabahatika tu kufika hatua ya makundi hata mara moja, lakini ni swala la muda tu. Uwekezaji wao ni mkubwa kuliko timu nyingine zinazofika hatua ya makundi. Simba na Yanga ndio ambao wameshafanya kwa vitendo, makundi imeshakuwa sio mafanikio tena. Kwa nini? Kwa sababu zimewekeza kwenye vikosi vyao, zina wachezaji wengi wa daraja kubwa na wenye uzoefu wa kutosha. Kuishia hatua ya robo fainali imekuwa maumivu kwa Simba hata Young Africans, lakini licha ya yote timu hizi zimetolewa na timu bora, ingawa haikuwa kinyonge, ushindani wameonyesha. Leo Simba amesahau mambo yote ya kufungwa bao la ugenini. Kila uwanja wanaoenda Afrika Mashariki wanaingia kama klabu kubwa, na Young Africans pia kuna level ambayo mnyama alianza nayo na wao wameifikia kutoka kwa kutokuwa wanyonge. Nyuma ya timu hizi tatu kuna vibopa wenye msuli wa kifedha. Simba Mohamed Dewji, Yanga GSM na Azam FC ni SSB. Kwa hapa walipofikia ni hatua nzuri, inaridhisha, ila kufika zaidi ya hapa lazima mpunga utolewe zaidi, ufike hatua wakati hakuna haja ya kupeleka kwenye penalties kwa wapinzani, ni quality tu ambayo inamaliza kazi mapema. Kama kuna maombi tutakiwa kuyafanya, basi ni kuwaombea hawa vibopa wazidi kusalia kwenye timu hizi, ili mapambano bado ni makubwa, safari inatia moyo, suni tutafika Kanaan. Ni Gharibu Mzinga akizipa matumaini Simba na Yanga na Azam FC kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa, kutokana ya kwamba tayari zimekwisha kuonesha mwanga, zimekwisha kuonesha njia ambayo inaelekea kwenye mafanikio. Ni timu ambazo zimejikusanya, ni timu ambazo zimewekeza kwa pesa nyingi zaidi kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara. Young Africans wamefanya vyema kwenye msimu uliopita, msimu huu pia wamefanya surprise kubwa. Kama isingekuwa ni VAR decision na maamuzi ya refari wakati, basi leo hii ingekuwa imeandikwa historia. Tanzania iliingiza timu mbili kwenye hatua ya robo fainali, lakini pia ilikuwa inaandika Tanzania pia kufikisha timu nusu fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Isivyo bahati, ndipo anaporejea Gharibu Mzinga anasema ili kufika Kanaan tunahitaji kuboresha vikosi, kwa maana tuwe na quality players, quality ya wachezaji ambao wanaendana kwa kikosi kizima. Nini maoni yako kuhusu hiki alichokisema Gharibu Mzinga? Kweli mabosi watoe mpunga ili hizi timu zifanye vyema zaidi kwenye michuano ya kimataifa.